Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima.
Na mtazamaji wa Swahili Gospel TV, karibu sana katika exclusiveinterview. Mimi naitwa Margaret Michael na leo tupo na mtumishi wa Mungu mkubwa sana. Tumemfuata huku nyumbani kwake kwa ajili ya kupata madini, maana tumeona ana madini sana. Aha, ni Kibamba hospitali huku. Tumemfuata katika mazingira yake kwa sababu sisi ndo ni wenye shida, basi imetubidi basi tumfuate huku aliko. Bwana Yesu asifiwe, mchungaji.
Amina, amina.
Mtazamaji anayetutazama anatamani kufahamu unaitwa nani na unatumika wapi?
Yes, kwa jina langu naitwa PROPHET CHANDARO au Nabii Chandaro au Pastor Chandaro. Kwanza ndugu mtangazaji, nataka nifute hiyo kauli uliyosema kwamba nyie mna shida. Ah, no, nyie hamna shida. Nyie ni watu wakubwa sana. Nyie ni watu wakubwa sana, waandishi wa habari, nyie ni watu wakubwa, lakini pia nizungumzie Swahili Gospel TV ni media kubwa sana. Hii ni media ya international. Hakuna media nyingine Tanzania kama hii. Ah, hii ni kubwa sana. Tuendelee sasa.
Kumekuwa kuna mambo mengi sana yanaendelea katika jamii zetu, hususani mambo ya huduma. Watumishi wa Mungu baadhi yao, sio wote, wamekuwa wakitumia madhabahu kwa ajili ya kupotosha waumini wao, na waumini wakishaamini bwana wanaamini. Unazungumziaje hili swala?
Kwanza kabisa ni mbaya sana na ni dhambi mbele za Mungu, mtumishi wa Mungu unapopotosha kweli. Yes, kwa sababu sisi Mungu ametupa ridhaa ya kusimama mbele ya watu, na kama Mungu ametupa ridhaa ya kusimama mbele ya watu, inabidi sisi tuyafanye yale ya Mungu. Lakini unapopotosha au unapopindisha neno la Mungu kwa sababu unataka kujinufaisha na utajiri au fedha, magari, majumba, hiyo haina maana. Mara nyingi huwa anasema kwamba wewe ambaye ni nabii, ni mtume, ni mchungaji, ni askofu, vyovyote, kama utapotosha injili, ujipatie gari, ujipatie gorofa, nyumba, kuna siku utakutana na Mungu. Kwa sababu kumbuka kwamba hawa washirika wanaokuja kuabudu hapo ulipo wewe ni Mungu tu amewaamuru waje hapo. Sasa unapopindisha neno la Mungu, ukapindisha kweli, ukifikiri kwamba Mungu hayupo, Mungu yupo na kuona. Niseme tu kwamba wanakosea sana. Yes, wanakosea sana kwa sababu neno la Mungu halitakiwi kupindishwa. Neno la Mungu inabidi ulipeleke kama ambavyo linakuja. Labda Mungu akupe mafunuo, lakini kupindisha kweli ili ujinufaishe ni mbaya sana, mbaya
kabisa. Mtazamaji, bila shaka umemsikia mtumishi wa Mungu Mchungaji Chandaro alivyozungumza vizuri kabisa kuhusiana na swala hilo, lakini pia kuna kasumba niseme ya baadhi ya watu kupenda sana miujiza. Sasa hivi wamekuwa wakienda huku na huku, wakisikia huku kuna nini, maji, sijui chumvi, vitu vingi vinatajwa. Unazungumziaje hili swala la watu kupenda zaidi miujiza kuliko kutaka kumtafuta Mungu yule, kuitafuta ile kweli ya Mungu?
Yaani watu wengi wanapenda sana miujiza. Yes, kwa sababu pia ni interview, lakini nitasoma neno kidogo. Unajua iko hivi. Sasa hivi watu wengi, waumini wengi na washirika wengi hawataki kusoma neno la Mungu. Umeelewa eh? Hawataki kusoma neno la Mungu na wameshindwa kujua kwamba neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Hata ukisoma Yohana 1:1 inazungumzia kwamba hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu. Vyote hivi unavyoviona na visivyoonekana vipo kwa sababu ya huyo neno. Sasa neno la Mungu haliko ndani ya watu. Watu wengi wanataka tu miujiza, na ndio maana unaweza ukapata muujiza, lakini muujiza ambao hauna mizizi, muujiza ambao hauna neno ni zero, ni bure. Umeelewa? Ni zero. Kwa hawa ambao wanatafuta miujiza, niseme tu kwamba ndani yao hawana neno, kwa sababu sisi ambao tunamwamini Mungu, sisi watoto wa Mungu, miujiza sisi kwetu ni kitu cha kawaida. Sisi miujiza kwetu ni kitu simple sana. Miujiza Yesu aliyoifanya miaka 3.5 iliyopita, miaka mingi sana, aliifanya kwa sababu ya wale watu wasioamini. Miujiza ipo kwa watu ambao hawaamini. Ndio maana hata Mungu, wakati Mungu anamtuma Musa aende kuwatoa wana wa Israeli kule kwenye nchi ya utumwa, nchi ya shida, Mungu ilibidi afanye miujiza kwa Musa. Yaani Musa ilibidi kwanza aone miujiza ya Mungu ndipo alipokwenda, lakini hakwenda kirahisi.
Kwa watu wengi wanapenda miujiza bila kujua kwamba anaweza akapata muujiza, lakini pia kuna kazi ya kutunza muujiza. Unajua kuna kazi ya kutunza nini? Muujiza. Okay, nabii au mtume au mchungaji anaweza kukutabiria au kukutamkia kitu cha baraka. Sasa ili muujiza wako utimie, inabidi utunze. Unautunzaje na huna neno ndani yako? Muujiza unatunzwa na neno la Mungu. Muujiza hautunzwi na kelele au kutangatanga mara kanisa hili, mara kanisa hili, mara kanisa hili. Maanake hapana. Watu wengi wanapenda miujiza kwa sababu kweli haimo ndani yao. Ngoja nisome hapa Hosea sura ya 4 ule mstari wa, okay, kama sijasahau mstari wa 6. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Maana yake ni nini? Watu wengi hawajui kwamba wanapolikataa neno wanamkataa Mungu moja kwa moja. Wanapolikataa neno wanamkataa Mungu moja kwa moja. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Haya maarifa ni maarifa ya kulijua neno la Kristo. Kwa watu wengi wanakimbilia sana miujiza, wanatangatanga. Halafu kibaya zaidi, madhabahu ambazo wanaenda kutafuta miujiza hawajui kwamba zimejengwa kwenye misingi gani, hawajui kwamba ile madhabahu mizizi yake ni nini. Kuna madhabahu zingine chini ilichinjwa ng'ombe, mbuzi, ndio wakaweka juu. Madhabahu nyingine ilimwagwa damu ya mtu. Nakwambia yani haya nayokuambia yapo.
kweli, anaweza kukutana na vitu vingine
Kwa sababu gani? Haiwezekani mtumishi wa Mungu wewe kama kweli umetumwa na Mungu uanze kupindisha neno. Kama unataka sadaka, unataka fungu la kumi, unataka shukurani au kuna mchango kanisani, wafundishe watoto wako vizuri, usiwadanganye. Kwa sababu swala la kutoa sadaka sio dhambi, fungu la kumi sio dhambi, umeelewa? Sadaka ya shukurani sio dhambi, na kuchangia ujenzi wa kanisa au kununua vyombo sio dhambi, ila mshirika muumini anachokitaka, anataka neno, anataka afundishwe neno, kwa sababu kuna wengine wanakuja pale kanisani hawana chochote. Wanahitaji wewe mtumishi wa Mungu wape chakula, yani wape chakula cha kiroho na cha kimwili pia. Kuna mwingine mimi nakumbuka kuna washirika wangu kama wanne waliwahi kuja kanisani, ni hawana nauli, nikawapa nauli na chakula cha mchana wakala kwa nguvu zangu mimi. Mtu mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, mbona unafanya hivi? Mimi nikasema mimi nataka nimkopi Kristo, nataka nimkopi Yesu. Kama Yesu ni tajiri, na mimi nitakuwa tajiri. Kama Yesu ni bilionea, na mimi nitakuwa bilionea. Siwezi kupindisha neno eti nijinufanishe, yani nipate kile ambacho sina kwa njia ya udanganyifu. Ni mbaya sana.
Hapo umezungumzia habari ya sadaka kwamba sio dhambi kutoa sadaka, ni jinsi tu mtumishi mwenyewe anavyoweza kuwafundisha waumini wake. Lakini pia kumekuwa na kasumba ya kwamba baadhi ya watumishi wamekuwa wakitumia hiyo hiyo madhabahu kwamba mtu kama ana shida lazima atoe kitu chochote ili aweze kuhudumiwa. Hilo pia unalizungumziaje?
Sasa mimi niseme tu kwamba kwa mfano sisi watumishi, muumini anapokufuata au mtu yoyote tu, hata mpagani, maana hata mpagani ana shida, hata mpagani ambaye hataki kusikiza neno la Mungu ana shida, na yeye mwenyewe ana shida. Mtu anapokufuata anataka maombi, ana shida fulani, ana changamoto fulani, mimi niseme tu kwamba usitangulize kumpiga hela.
Lakini kumpiga ni sahihi.
Kumpiga hela kumpiga hela kwamba kumwambia toa hela. Naweza labda niliweke katika mtazamo huu hapa. Kumpiga hela mtu ambaye ana shida, naweza nikasema sio sahihi. Nikiwa namaanisha nini? Namaanisha hivi, kwa mfano amekuja mtu anataka kuombewa, labda umemwambia bwana, uko tayari kusapoti huduma? Sasa kosa linakuja kwamba utampa kiwango pale. Sasa utakapompa kiwango pale ni upigaji. Utakapomwambia bwana, itabidi nikuombee kwa milioni 10 au milioni 5 au 500,000, pale ni upigaji. Lakini kama utamwambia okay, maombi utaombewa na Mungu atakusaidia kupitia mimi, kwa sababu Mungu hajawahi kuongea kitu bila watumishi wake. Kwa hiyo kama yule unayemwombea atakuwa tayari kusapoti Injili, atakuwa tayari kutoa sadaka, hakuna shida. Lakini pia hata kama hatatoa sadaka, muombee. Kwa mfano kama mimi nawaombea wengi tu, wengi na wengi ambao mimi nawaombea, wengi wananilipa mabaya, wanasema mtumishi yule, yani yeye ukipiga tu simu anaweza kukuombea. Kwa mfano kuna mtu mmoja alinipigia simu, alikuwa anafuatilia Swahili Gospel TV, anatokea Maswa. Alikuwa anatokea Maswa, akasema nimekuona ukiwa unahubiri, lakini ukiwa unafundisha kwamba lazima mtu abadilishwe jina.
Kumbe watu wanafuatilia. Aisee, watu wanafuatilia sana. Aliponipigia simu akaniambia, bwana, mimi nina changamoto, nina madeni. Yaani yeye kuna mtu yani yeye anadaiwa. Sasa mimi sasa kama nabii sikumwambia bwana ili nikuombee nifanyeje, nitumie kwanza hela. Nilimwambia okay, ngoja unataka nini? Akaniambia nataka uniombee. Mimi nilienda moja kwa moja kumuombea. Kwa nini? Kwa sababu naamini huyu ambaye leo hana kitu chochote, nitakapopanda neno la Kristo, nitakapopanda neno la Mungu ndani yake, kesho atakuwa mtu mzuri, atasapoti huduma.
Amen.
Yes.
Na kuna swala hili la watu kutaka kuombewa zaidi kuliko kujiombea wenyewe. Na kuna umuhimu gani wa maombi kwanza, alafu tuambie kuna tofauti gani kati ya yule mtu ambaye anaweza akaomba akasimama akaomba yeye mwenyewe na yule ambaye yeye anategemea tu kuombewa katika kila kitu.
Okay, labda niseme tu kwamba umesema kwamba watu wengi wanapenda kuombewa, hawataki kujiombea. Point yako si hiyo hapo?
Ndio.
Okay, nataka niliweke katika mazingira, katika namna mbili. Namba moja, muumini au mtu yeyote ambaye ana shida, labda kwa mfano amejaribu kuzunguka huku na huku, labda magonjwa, ameona hajapata ufungulivu, maanake atataka kabla hata hajajiombea, atataka mtumishi wa Mungu, tena mtumishi wa Mungu mwenye jina, sio mtu wa kawaida, mwenye jina ambaye anaamini kwamba anaweza katamka baraka juu ya maisha yake. Watu wengi hawapendi kujiombea kwa sababu ni wavivu, hawasomi neno. Yaani iko hivi mtangazaji, kama neno hili hapa, hili kama hili neno hili hapa hili hapa, kama kitabu hiki na maneno yaliyomo kwenye kitabu hiki huwezi kuyasoma, wewe utakuwa tu ni mtu wa kuhitaji kuombewa. Na mimi nawashauri watu, nitakuombea mimi, ni kweli, atakuombea babako wa kiroho ni kweli, lakini na wewe una nafasi yako ya kujiombea, kwa sababu mimi ninapokufundisha neno na ninapokuombea, nataka na wewe sasa kile ambacho nakipanda ndani yako kizae matunda. Ninapokuombea na wewe ujiombee. Watu wengi wameshindwa kujiombea, ndio maana wengi wanapenda sana miujiza. Na miujiza, nimeshasema miujiza ni kitu kidogo sana kwa sababu tunamwamini Mungu. Yaani Mungu anaweza badilisha hali ya hewa ya mtu muda wote na saa yoyote. Kwa watu wengi wanapenda kuombea kwa sababu ya uvivu. Yaani hiyo ndio jibu tu kamili. Ni wavivu.
Kwa maana hiyo waache uvivu.
Yaani waache uvivu tu. Yaani kwanza namba moja, waache uvivu, waombe wenyewe. Namba mbili, waache uvivu, wasome neno. Sisi kama makuhani, kama mitume au kama manabii, umeelewa, kama watumishi wa Mungu, tunapokuwa tumewafundisha habari ya ufalme wa Mungu au habari ya ukombozi au habari ya chochote kinachomhusu Mungu, namba moja, tunapanda mbegu ndani yenu au ndani yao ili kwamba kizae. Mimi ninapokuombea na wewe una jukumu lako. Okay, kwa mfano mimi nimekuombea, si kweli? Si utaondoka nyumbani? Sasa ukiondoka nyumbani, si utakuwa unaishi mwenyewe? Sasa na kule nyumbani kule unaweza ukajiombea mwenyewe, ukaombea watoto, ukaombea mipango yako. Mimi kama baba ninajua kwamba lazima niwaombee watoto, lakini lazima na watoto wajiombee wao, wajiombee. Yaani kile sawa sawa na mwanafunzi, kile anachofundishwa na mwalimu na yeye inabidi afanyeje? Afanye. Na ndio maana unakuta sasa mtangazaji kwamba wale waumini au wale washirika wetu ambao wanaijua kweli, wanashika kile ambacho baba zao au baba zao wa kiroho anafundisha, ndo mle mle wanazaliwa watumishi wa Mungu.
Amen.
Hata mimi naona hivi, hata mimi sikuibuka tu hivi. Kuwa tu hivi mtumishi, sikuibuka. Nilikaa chini, nikalelewa, nikafundishwa, sawa, nikapita shule, sawa, ni kweli, lakini nilifundishwa sana imani ya Kristo. Nilifundishwa sana. Kwa watu wengi wanapenda kuombewa kwa sababu ni wavivu, ni wavivu wa kulisoma neno, ni wavivu wa maombi. Na hawa na hawa ndo wenye shida.
Amen. Shida gani?
Yaani hawa ndo wenye shida kwamba unajua mtu ambaye anataka yeye kuombewa tu, kuombewa tu, kuombewa tu, kuombewa tu. Hawa wana shida sehemu hii moja, sadaka watoe. Sadaka watoi.
Hawatoi sadaka kabisa.
Yaani huo ni kweli. Ukishaona mshirika ambaye yeye anapenda tu kuombewa, yeye ni kuombewa, yeye ni kuombewa, mwambie sadaka. Ukishamwambia sadaka, atakwambia mmepewa bure, toeni bure. We, kuna cha bure? Hivi kuna cha bure mtumishi? Kuna cha bure mtangazaji?
Si karama mmepewa bure, mnatakiwa mtoe bure pia.
Mtumishi wa Mungu, nikwambie kitu, nikwambie kitu, hakuna cha bure. Mimi nakumbuka miaka 7 iliyopita nilikuwa na wachungaji kama 15. Tulikuwa na maombi ya kufunga siku ngapi? Siku 5. Hey, na hayo maombi ya kufunga siku 5 mimi hawakuniambia vizuri. Walisema tu tunafunga, tunakaa tunafungulia jioni. Halafu sasa akawepo mtumishi wa Mungu akafunga kile chumba cha maombi, akaondoka na funguo. Si tuko ndani. Siku ya kwanza ikaisha.
Siku ya pili ikaisha. Siku ya tatu mimi nikawauliza, jamani, mimi sijazoea haya mambo, inakuwaje? Mimi nataka msosi, nataka menyu. Wakasema mtumishi wa Mungu, kuhani, yani hapa ni siku 5, hapa ni siku 5 mpaka kama nikufa ufie hapa. Nakumbuka siku ya tatu kwenda siku ya nne asubuhi nilimpigia baba yangu mkoani. Sitaki kutaja mkoa gani. Nilimwambia baba, ukisikia nimekufa, fulani na fulani wameniua kwenye chumba cha maombi. Wale wachungaji wakacheka, wakasema wewe kufa ufi. Maana sasa hiyo siku ya nne nilikuwa siwezi kutembea wala hata kutema mate. Niseme tu hata kukojoa nilikuwa siku, hata mkojo ulikuwa hautoki. Mimi naongea ukweli. Hii sasa ndo gharama. Siku ya nne ile, siku ya nne ile niliwaambia mimi hapana. Kama mambo ya Mungu ni hivi. Kama mambo ya Mungu ni hivi kulipa kama ni hivi. I say mimi nimeshindwa. Wakasema wewe kufa utakufa, ila cha moto utakiona. Tukaenda mpaka siku ya tano. Siku ya tano macho haya macho yalikuwa yanataka kutoka. Yaani nilibaki kama frame. Hivi unajua frame ya mlango? Nilibaki yani mbavu zinaonekana, macho. Kwanza nilikuwa sioni, nikamwambia jamani, mimi hapa tu mnipeleke hospitalini, mimi hata kuona sioni. Wakasema wewe hujafa, tulia, mbona sisi tunaongea. Sasa kumbe Injili au mtumishi wa Mungu anapokuambia toa sadaka, na wewe ukisema ukaweka mfumo wako kwamba umepewa bure, toa bure, sio bure. Injili swala la Kristo, swala la Mungu, sio tambarare.
Unahitaji kujitoa pia.
Inahitaji hivi. Wewe fikiria kwa mfano kama mimi hapa hakuna mganga yoyote anaweza kuniroga mimi, hayupo. Sasa kama hakuna mganga yoyote wa kuniroga mimi, lazima ujue kama nimelipa nini, nimelipa gharama. Mimi ndio maana nikimwombea mtu yoyote, awe na HIV, awe na kansa, awe na kisukari. Nakumbuka kuna mtu mmoja alifukuzwa kipindi cha Magufuli, sasa kumtaja jina lake. Walifukuzwa ni kama walipiga hela na yeye wakamuunganisha. Nikatafutwa mimi, anaishi na Mbezi Beach. Amejenga, Mungu amembariki sana. Yule mtu akaniambia, bwana, nimekuona mtandaoni nini na nini. Hii ni miaka 7 iliyopita. Baadaye mimi nikamwambia hivi, unaamini? Akaniambia naamini. Nikamwambia okay, hamna shida. Nikamshika mikono tukaomba. Baada ya kuomba nikamwelekeza. Unajua hawa wanaopinga vifaa vya kiroho, mafuta au chumvi au maji, wanakosea sana. Unaona nilichokifanya? Baada ya kumtamkia na kumwombea, nikarudi nyumbani, nikamwambia chukua chumvi. Akachukua chumvi. Nikaiombea. Nilipoiombea nikamwambia oga. Nikampa wiki hizi, nikamwambia wiki 2 zikiisha, kama mimi sio nabii wa Bwana, utaniambia utakuwa umeshapata kazi sehemu yoyote. Kabla tu wiki 2 hazijaisha, wiki moja tu akanipigia simu akasema, baba, na anayeniita baba sio kwamba mimi nimemzidi, amenizidi sana miaka 50, mimi ni mtoto mdogo.
Anakuita wewe baba.
Ananiita baba, akaniambia baba, naomba nikutumie sadaka, nimepata kazi na mshahara mzuri, namshukuru Mungu. Mpaka leo yupo kazini anaendelea. Na sio tu huo, shuhuda ni nyingi. Mimi sio mtu wa kuweka vitu vyangu hadharani sana kujisifia, lakini Mungu ananitumia sana sana.
Amina, amina. Na kuna swala hili la baadhi ya waumini, sijajua ni shida ipo kwa waumini au ni kwa watumishi wa Mungu kutaka kunyenyekewa sana, yaani wananyenyekewa kiasi kwamba wao sasa wanageuka kuwa miungu watu. Shida inakuwa wapi hapa? Ni kwa waumini wenyewe? Shida ipo kwa watumishi wa Mungu?
Mimi naona mimi hapo labda nipaweke vizuri. Unajua yaani ukisema kunyenyekea maanake ni unyenyekevu, si kweli? Yaani maanake unyenyekevu na kunyenyekea
kama uliopitiliza hivi yani.
Sasa unyenyekevu ule uliopitiliza ule niseme ile haiko sawa, lakini swala la kumnyenyekea baba yako wa kiroho anayekuombea, anayekulisha neno la Mungu ni jambo la baraka. Na unyenyekevu hauko tu kumnyenyekea mtumishi wa Mungu, no. Yaani hata mimi mtangazaji wewe inabidi ni kunyenyekee. Unajua kukunyenyekea ni nini? Kukunyenyekea ina maana nyingi. Kunyenyekea namba moja, napojua mimi kama nabii, kumnyenyekea mtu au baba wa kiroho au mtu aliyekuzidi umri au kivyovyote vile ni kumheshimu. Umeelewa eh? Kufanyaje? Kumheshimu. Kwa hiyo swala la kumnyenyekea mtu ni jambo jema, ila unyenyekevu uliopitiliza, tunaita ni utumwa, ni utumwa.
Yaani ile kwamba mtumishi anapita mpaka upige magoti ufanyeje, hiyo yani hiyo.
Unaona kwa mfano kama mimi na baba yangu wa kiroho leo nimtaje, anaitwa Profeti Nabii Elia. Yuko hapa hapa Tanzania. Yuko hapa Tanzania. Wewe ambao una maswali ukitaka kukutana na baba yangu, baba yangu ameshafufua watu, Zaidi ya 20 waliokufa kabisa. Na mimi sina asili ya kumfagilia mtu au nabii wa uongo. Na baba yangu yeye, ukiona natumia mafuta au maji au chumvi, mpaka Mungu aseme, anaweza kamaliza mwezi mzima bila kutumia mafuta wala maji wala chumvi. Yeye msingi wake ni neno. Msingi wake ni nini? Ni neno. Ya, nataka niseme kitu kifani. Umesema kwamba unyenyekevu. Mimi mwenyewe nikienda kwa baba napiga magoti. Napiga magoti.
Sasa wao wananyenyekea zaidi, yaani ile wanayonyenyekea wao sidhani kama hata Mungu
ile ule unyenyekevu, kwa sababu wale ni mababa ambao wamenizidi nini? Wamenizidi viwango vya kumjua Mungu, au wamenizidi au wamenitangulia, niweke tu katika mfumo kwamba wamenitangulia kwenye kazi ya Mungu. Kwa lazima kwenye huduma lazima ni waheshimu, lazima nionyeshe utii, lazima nionyeshe unyenyekevu. Yes. Sasa tukisema unyenyekevu, unyenyekevu uliopitiliza ni utumwa, ni mbaya, ni mbaya sana.
Na mtazamaji wa Swahili Gospel TV anaitwa Mchungaji Chandaro.
Ni mbaya. Au Nabii Chandaro.
Aha, Nabii Chandaro.
Sasa unajua ukishaanza kusema unajua mimi yes, ukisema mchungaji siwezi kukataa, lakini mimi Yani mimi huduma ambayo inafanya kazi ni huduma ya kinabii.
Ni nabii. Sawa.
Kwa sababu mimi nimezaa pia watoto kama watano wachungaji. Wachungaji. Kuna siku tutajipanga, mtawaona. Hata kama mtawaona wote, mtaona hata wawili au mmoja. Yes. Na hawa elementi zao ni kama za kwangu, kwa sababu vile alivyo mtoto ndivyo alivyo baba, alivyo baba na mtoto yuko vile vile. Ukiona mtoto wako anafanya vibaya, ni mawili, aidha ameshindwa kukutii wewe, aidha kuna watu wa nje wamemharibu.
Na mbali ya unabii, kuwa nabii, una kitu gani kingine ambacho unakifanya?
Kwanza mimi niseme tu kwamba nimesomea vitu vingi. Kwanza mimi nimesomea mambo ya uongozi, mambo ya utawala, mambo ya uongozi. Yes, I have a degree, mambo ya uongozi. Cha pili unajua sipendi kuweka vitu vyangu hadharani, lakini nina fani pia. Nina fani tofauti tofauti. Na fani tofauti tofauti. Ukisikia fani, nina fani. Yaani mimi hapa nikisema niache kazi ya Mungu, siwezi kulala njaa. Yes, Mtanzania unanisikiliza, sifanyi kazi ya Mungu kwa sababu ya njaa. No. Nikisema niache kazi ya Mungu mimi, nifanye vitu vingine. Kwanza mimi kabla ya kufanya kazi ya Mungu, mimi nilikuwa nafanya vitu vingi. Vingi.
Kwa sasa hivi sasa unafanya nini mbali na huduma?
Nisikilize sasa. Sasa unajua mtangazaji, vitu vingine ni private. Unajua sasa hapo unataka kuingia ndani. Yaani hapa nikianza kusema kwamba nafanya vitu gani, watu wataanza kunifuatilia. Kwa mfano, no, kwa mfano nikianza kusema mimi nafanya biashara. Wakiona tu mimi nimenyanyua labda mjengo mgorofa wa bilioni 4, watasema wataanza kuni. Sasa mimi nafanya kazi ya Mungu, nafanya na biashara. Yes, of course. Nafanya kazi ya Mungu, nafanya na biashara. Lakini pia kwenye nchi hii ya Tanzania tusiongee sana mengi. Unajua nikijiweka wazi wataanza kuniogopa nao wahubiria. Unajua nikijiweka wazi wanasema kumbe huyu na yeye yuko karibu na Mama Samia. Ndio maana ninamwombea sana mama yangu Samia Suluhu Hassan. Yes, mitano tena 2025, lakini pia tuna uchaguzi mwezi wa 11 mwaka huu, uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo pia mimi hapa nilipo nina kadi ya CCM. Kwa hiyo msije mkasema kwa mwanasiasa nabii, nasema na kadi ya CCM. Kwa hiyo mtangazaji, ukisema naweza kuongea vitu vingi, unajua vitu vingine kama mtumishi wa Mungu inabidi tu unajua uongozi kwanza, ukishakuwa kiongozi inabidi uwe na siri. Yaani mimi hapa nimebeba siri za Mungu, lakini pia nimebeba siri za Tanzania, nchi yetu. Yes.
Sawa sawa. Katika
Kwa pia mimi nimetokea kwenye familia ambayo baba yangu amefanya kazi serikalini, wadogo zangu wengine nikikutajia hivi utajua kabisa kwamba huyu mtu kumbe ni mtu wa namna gani, alikuwa wapi na anaelekea wapi. Wadogo zangu, kuna mdogo wangu ni engineer yuko Dodoma, kuna mdogo wangu mwingine ni mkurugenzi yuko pale wilaya ya Kasulu pale, umeona eh? Na kuna mwingine pia ni alikuwa mwalimu wa sekondari pale Bogwe, lakini sasa hivi anamalizia degree mbili, kuna vitu anavisomea. Kwa hiyo unaweza ukaona, alafu unaweza ukapiga mahesabu kwamba kama wadogo zake na huyu mtumishi wa Mungu Nabii Chandaro wako hivi, yeye yukoje au yeye alikuwaje? Umeelewa hapo? Kwa lazima nikupe tu mwanga, yaani sitaki niongee sana, ila Ninamshukuru Mungu kwa kuifanya kazi hii ya Mungu. Hii kazi ya Mungu ni kazi ambayo mimi naipenda. Yes, kwanza sikupenda kumtumikia Mungu, lakini baada ya Mungu kuniita kuniambia acha kazi, acha kazi, acha kazi, acha kazi, acha kazi, nigeukie mimi, haikuwa rahisi sana.
Kwa hiyo wewe uliacha kazi ukaingia kwenye utumishi.
Of course, yes, niliacha kazi. Niliacha kazi nikaingia kwenye utumishi. Na nilipoacha kazi sikuingia kwenye utumishi moja kwa moja. Nilipoacha kazi nilienda chuo cha Bible. Hapo nazungumzia 2010, 2011. Yes. 2010, 2011.
Mwaka huo ndio uliitwa rasmi kwenda kutumika.
Yes, yani Yani mimi nimezaliwa na watumishi. Mimi niliitwa muda mrefu. Nimeitwa nikiwa mdogo, nikiwa darasa la saba, nimeanza kuwa mwinjilisti wa hapa na pale. Wananiambia bwana, simama, hubiri, fundisha. Kwa hiyo nilianza kujua, lakini sikujua kama nina karama ya kinabii. Karama ya kinabii nimekuja kuijua wakati nimemaliza darasa la saba. Nafikiri wewe ambao unafuatilia, wakati kuna mhubiri alitoka Kenya, wakati ananiombea anasema wewe ni mtumishi lakini pia una huduma ya kinabii. Na kweli huduma ya kinabii nimeona ikifanya kazi sana. Mimi naweza nikakaa hivi nikaona vitu, na hata kwenye huu mtaa, najua nani mchawi, najua nani mwema, naelewa. Yes, I know. I know.
Hongera sana.
Na hata kwenye hii serikali ya Tanzania hii ninajua kwamba wako wabaya wasioitakia mema Tanzania, na wajua mpaka majina, lakini siwezi kuwataja kwa sababu kiongozi inabidi uwe na siri. Sisi tumebeba siri. Yaani taifa la Tanzania linanihitaji mimi, yaani mimi kupitia mimi inabidi Tanzania ikae salama, kupitia mimi Tanzania hii inabidi ikae vizuri, amani iwepo kupitia mimi pia. Yes.
Na mtazamaji wa Swahili Gospel TV, anaitwa ni mtumishi wa Mungu Nabii Chandaro.
Nabii. Mashine.
Nimefurahi kweli kukutana naye siku ya leo, ni mcheshi na hebu zungumza neno la mwisho basi, maana muda nao unatuacha unatukimbia. Una neno gani la mwisho la kumwambia mtazamaji ambaye anatazama muda huu?
Kwanza kabisa kabla sijasema na mtangazaji, yes, nimshukuru Yes, mtazamaji, yes, mtazamaji.
Mtazamaji.
Nimshukuru kwanza mkurugenzi wa Swahili Gospel TV popote ulipo baba. Baba nakusubiria, nakusubiria baba, nakusubiria. Nataka twende wote Norway. Yes, Norway lazima tufike huko. Yaani baba, nikwambie ukweli, hii media yako baba lazima ifike mbali kimataifa, na mimi kama nabii najitoa sadaka, sacrifice kwa balozi wako. Haijalishi mimi namtumikia Mungu, lakini nitahakikisha kwa uwezo na maarifa aliyonipa Mungu hii media ifike mbali. Yes, namshukuru sana mkurugenzi wetu wa media Swahili Gospel TV. Yes, wewe ni mtu ambaye nikwambie ukweli, Mungu atakuinua sana na hutaishia kwenye hii media. Sasa wakati naongea haya, sijui jina lake, lakini kuna kitu nakiona. Mimi sioni media, naona radio, naona radio kubwa, naona chombo cha televisheni nakiona. Kwa popote alipo apokee hizi habari. Naitwa Nabii Chandaro. Sioni tu hii media ya Swahili Gospel TV, ninaona baba mkurugenzi wa chombo hiki, ninaona na kuona kabisa Mungu akikunyanyua viwango vya juu. Wewe ni tajiri na usiogope, hakuna mganga, hakuna mchawi, tuko pamoja. Sasa kwa mtazamaji na unayetufuatilia, niseme tu kwamba mimi nakupenda, endelea kufuatilia yes, Swahili Gospel TV au Gospel Swahili TV, endelea kufuatilia mahubiri yetu, endelea kufuatilia maombi yetu, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naitwa Prophet Chandaro, tuko pamoja, usitoke hapo. Mungu akubariki sana. Amen.
Asante sana mtazamaji wa Swahili Gospel TV. Mimi naitwa Margaret Michael. Bila shaka kuna kitu ambacho umekipata, kama sio kimoja, kama sio viwili, basi kuna kitu chochote ambacho umekipata kupitia kwa mtumishi wa Mungu Nabii Chandaro. Mimi nikwambie tu usiache kulike, kucomment na kusubscribe ili kuendelea kupata vitu vizuri zaidi kutoka hapa hapa Swahili Gospel TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima.